Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na darasa zuri sana, tumekuja na darasa muhimu sana katika siku hii ya leo. Leo darasa inasema epuka mambo matano haya ni mbaya sana katika maisha yako. Epuka mambo matano haya katika maisha yako. Epuka mambo matano haya katika maisha yako. Ni vyema ukasikiza darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nina imani kuna faida kubwa sana siku ya leo unakwenda kuipata kupitia katika darasa zuri kabisa hili la siku hii ya leo. Leo tunakwenda kuangalia mambo takriban matano ambayo haya ya kupasa uchukue tahadhari na ya kupasa ujiepushe sana, kwa sababu yenyewe yana madhara na yanakwenda kabisa kuharibu maisha yako, yanakwenda kutia mitihani katika maisha yako. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kuelewa matano haya ni yepi na ukachukua hatua za kuweza kuyaepuka biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wa subscribe, ili mradi kwamba kila darasa tukileta basi awe wa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Twende tukaanze kuiangalia sasa haya mambo matano ambayo haya ni hatari, jiepushe nayo yasije yakaenda yakaharibu maisha yako. Mambo matano. Jambo la kwanza kabisa katika hayo matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza, Muislamu, epuka sana kuingia sokoni bila ya dua. Kuingia sokoni bila ya dua, kwa sababu sokoni kuna shari mbaya, kuna shari nyingi sana, na ndio maana Mtume akahusia akasema, sokoni usio wa mwanzo kuingia na wala usiwe mtu wa mwisho kutoka. Yaani usio wa mwanzo kuingia na wala usio mtu wa mwisho kutoka. Sababu yake nini? Ukiwa mwanzo kuingia, ina maana zile shari ambazo watu wameziacha usiku kucha unakwenda kukumbana nazo wewe pale sokoni. Na ukiwa wa mwisho kutoka, ina maana zile shari za watu wote ambazo wameziacha pale sokoni unakwenda unakumbana nazo wewe ambaye ndio wa mwisho kutoka pale sokoni. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akatufundisha dua ambayo Muislamu unapoingia sokoni au maneno ukiingia sokoni usemi maneno hayo. Ukiyasema maneno haya, achilia mbali dua, lakini ndani yake unapata malipo makubwa sana ukiyasema maneno haya. Maneno gani? Chukua karatasi na peni, yaandike haya maneno. Wallahi tena yaandike kwa wino wa dhahabu. Unapoingia sokoni sema, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad katika hadithi katika Sahihi Tirmidhi, hadithi nambari 3228. Mtume anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man dakhala soqa, man dakhala as-suqa, yoyote mwenye kuingia sokoni, faqala, basi aseme la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, yoyote mwenye kuingia sokoni, haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mtu huyo aseme la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamut. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad. Sasa anasema mwenye kusema maneno haya, mwenye kusema maneno haya anakuwa anaandikiwa mtu huyo mema 1000. Ni maana thawabu zile unaandikiwa 1000.
Lakini isitoshe vile vile unafutiwa madhambi 1000. Na jambo la tatu, unapandishwa daraja 1000 kwa mtu tu ambaye anaingia sokoni kisha akayasema maneno haya biidhnillahi taala. Na nimeeleza madhara ya mtu kuingia katika maeneo ya soko bila kusoma dua, bila kusoma maneno haya. Ina maana zile shari za watu, nuksi za watu, mabalaa ambayo wameacha wale, yote unakwenda kuyavaa wewe. Sokoni sio sehemu nzuri ya kuingia hivi hivi. Ndio maana Mtume akatuelekeza tunapoingia sokoni basi tuingie kwa dua biidhnillahi taala. Hii ni jambo la kwanza katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza na tunakwenda kueleza kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbo Online TV. Kwa hiyo na imani kabisa utakuwa umenielewa na utakuwa umenisikiliza kwa makini katika sehemu ya kwanza. Jambo la pili katika yale matano, hakikisha kila unapovua nguo basi useme bismillah, kwa sababu mara nyingi shaitani unapovua nguo huwa anakuchezea, huwa anakutomasa tomasa, huwa anakuchezea anavyotaka. Lakini ukivua nguo kwa kusema bismillah, shaitani hawezi kukuchezea hata siku hii moja. Kwa jambo la pili, epuka sana wakati wa kuvua nguo, usiache kusoma bismillah. Ukisema bismillahir rahmanir rahim sawa, na ukasema tu bismillah imetosha wakati wa kuvua nguo. Hili ni jambo la pili katika yale matano ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala. Hilo jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, Muislamu usiache kila unapokula chakula kusema bismillah. Kila unapokula chakula kusema bismillah, kwa sababu mara nyingi unapokula chakula na hukusema bismillah, basi chakula hicho unakula na shetani. Kwa maana pale unapokaa kwenye kazi yako unakuwa umekaa na nani? Na shetani. Na kabla sijaendelea hapa, niwakumbushe ndugu zangu, naomba tena leo watu wawili biidhnillahi taala wanichangie tena bando la wifi ambalo mara nyingi tunarushia darasa zetu, tunarushia vipindi vyetu hivi, bando linaisha. Tarehe 12 watakiwa kulipa tena, tarehe 12 mwezi huu, maana leo tarehe 10, bado siku mbili natakiwa kulipa tena bando la wifi, na gharama yake ni 70,000. Ina maana watu wawili hawa kila mmoja akichangia 35,000, basi utapata 70 kwa ajili ya kulipia bando hilo la wifi. Na kama desturi yangu kwamba watu hawa wasiwaache hivi hivi, na wao ninawafanyia dua maalum kwa ajili yao. Kama ni mmoja akatoa peke yake, ama kama ni wawili, basi nitawafanyia dua yao kwa pamoja biidhnillahi taala. Na aliyekuwa tayari basi namba ni hizi, anaweza akatumia 0756 81 11 mwisho 26, ama akatumia 0793 052 052, na zote hizo jina la kuja Ali Athmani. Twende ndugu zangu, tumeeleza jambo la ngapi? La tatu la kula chakula. Wakati mtu anakula chakula, basi asijisahau sana wakati anakula chakula kusema bismillahi wakati wa kula nini chakula, kusema bismillah. Usiposema hiyo, basi unakula na shaitani. Na haya ni maelekezo yake na ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, Mtume anasema uqtulu wazha, uweni mijusi kafiri katika nyumba yenu. Hakikisha katika nyumba yako haishi na wala hapatikani mjusi kafiri. Mdudu huyu kwanza analeta hasadi katika nyumba. Mdudu huyu ana sumu mbaya katika nyumba, na ndio maana hata kama anakuwa amelamba mswaki akatemea mate yake kwenye mswaki na wewe ukachukua bila kuosha, ukila tu ukipiga tu mswaki na ukameza mate yake, unakufa shehe. Ni mdudu mbaya, na Mtume ametuhusia tuwaue hawa tukiwaona. Kwa katika nyumba yako hakikisha mdudu huyu asiwepo. Akiwepo basi muue ili asije akaleta madhara katika nyumba yako, mjusi kafiri. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano na la mwisho kwa siku ya leo, al-ainu wal-hasadi. Tujihadhari sana na aini, tujihadhari sana na hasadi, bi maana kijicho na hasadi. Na hivi ni vitu vibaya sana. Hasadi ni sumu ya mdomo na aini, kijicho ni sumu ya macho. Hii inapatikana vipi? Hii inapatikana mfano mtu amefika nyumbani kwako akaona mazingira yamebadilika, afa akatoa mshangao ule mtu, he, basi ile he kutazama tu hivi, basi tayari ameshaathiri mali yako, kama ni redio, kama ni nyumba, kama ni mtoto pia akaja kumuona, basi yale macho tu kumshangao tayari ameshamwathiri mtoto. Ndio maana kuna dua tumeelekezwa tunapoingia katika majumba ya watu tusome dua hizo.
Tunapokwenda katika miji ya watu ama ukaona kitu ambacho kimekustajabisha, basi kusoma dua hizo ambazo tumezieleza kwenye video zetu za nyuma ambazo zimepita huko nyuma. Ndio maana na mimi nataka nikuelekeze jambo leo. Mfano kama watakuwa wamekuja wageni nyumbani kwako, aidha wamekaa siku moja ama siku mbili, jitahidi sana kipindi kile wakila chakula, unajua kama wanajua leo wanaondoka hawa, basi wakila chakula wakinawa yale maji yale usiyomwage, tieni katika maji mengi, alafu nendeni mkaoge familia nzima. Shehe, maji yale waliokulia chakula wale walionawa yatieni katika mabeseni ya maji, alafu familia nzima nendeni mkaoge, ili kama wale wageni labda wana hasadi au wana kijicho, basi mtakwenda kuua yale madhara ya macho, ama mtakwenda kuua yale madhara ya hasadi ambayo kwamba walikuwa nayo, kwa sababu madhara ya hasadi mtu anaweza akakuhusudu lakini mwenyewe hajui, mtu anaweza kana kijicho kile mwenyewe hajui. Haya ni mambo matano muhimu sana ambayo leo nimekuja kuelezeni ndugu zangu katika imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.